Mmoja akasema JK hachomoi. Kwani nimechomeka nini? Sina nilichochomeka, kwa hiyo sina cha kuchomoa.
Mcheshi wa dunia, mcheshi wa taifa, si mwingine, anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Alikuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu tarehe 21 Disemba ya mwaka 2005 hadi tarehe ya 5 Novemba mwaka 2015. Historia yake huyu mzee bana, amezaliwa tarehe 7 Oktoba ya mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, kata ya Lugoba, tarafa ya Msoga, jimbo la uchaguzi la Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Lugha mama ilikuwa ni Kikwere. Hawa Wakwere ama kweli wanakwere, wanaongea hawa watu sio poa. Si ndio maana unamwona JK alikuwa ni mcheshi sana huyu mzee. Hadi sasa ukimpa mic atakufurahisha tu. Alizaliwa katika familia ya wanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho Kikwete alikuwa chifu wa Wakwere. Baba yake alikuwa mkuu wa wilaya ya Pangani Same huko Tanga. Jakaya Kikwete amesimulia hadithi ya familia yake kuwa wakati mama yake mzazi alipokuwa mjamzito ujauzito wake, babu yake alitamka kuwa ikiwa mtoto atakuwa wa kiume atampatia urithi wa cheo chake. Mzee wetu amebarikiwa kusoma, amebahatika kusoma haswa. Miaka ya 1958 hadi mwaka 61 akasoma shule ya msingi Msoga. Alafu mwaka 1962 hadi mwaka 1965 akasoma shule ya kati yani middle school huko Lusonga. Alafu shule ya sekondari Kibaha, akaongeza A level huko shule ya sekondari Tanga. Pia aliwahi kusoma shule kama Karatu Primary pamoja na Tengeru. Lakini pia kuna wengine wanasema amewahi kusoma kuna shule ipo Bagamoyo amesoma primary. Kuanzia mwaka 1972 alisoma uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akamaliza kwa kupata digrii yake mwaka 1978. Mzee wetu akajiunga na Jeshi la Wananchi la Tanzania JWTZ. Jakaya bana aliposoma shule ya sekondari ya Kibaha alikuwa mwenyekiti wa wanafunzi na pia mwenyekiti wa vijana watano. Katika shule ya sekondari Tanga alikuwa kiranja mkuu na pia alikuwa kiongozi wa timu ya mpira. Mzee alikuwa anapenda sana basket. Alikuwa anapenda sana kucheza basketball sio poa. Katika UDS alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wanafunzi, ambapo mwaka huu alikuwa mkulima wa Msoga. Ilipofika mwaka 1988 aliteuliwa kuwa mbunge na waziri msaidizi. Mzee wetu safari yake ya siasa akazidi kuisongesha kama gurudumu la mvuvi, lakini akiamini atafika pale anapohitaji. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa mbunge wa Bagamoyo au Chalinze, akirudishwa kila uchaguzi hadi mwaka 2000. Mzee wetu ikifika uchaguzi anapigiwa tiki. Akaweza kuwa waziri kupitia katika Wizara ya Maji na Fedha. Mwaka 95 alijaribu kuchaguliwa katika ugombea wa urais upande wa CCM ikashindikana. Lakini inasemekana kwamba Mwalimu Julius Nyerere alimuomba wakati ule kumwachia nafasi Benjamin Mkapa. Aliteuliwa na halmashauri kuu ya CCM. Kikwete akawa waziri wa mambo ya nje katika serikali zote mbili, serikali za Mkapa. Mwaka 2005 alifaulu kuweza kuteuliwa kuwa mgombea wa CCM na nafasi ya urais, akashinda katika uchaguzi wa Disemba ya mwaka 2005 akizoa asilimia 80 za kura zote. Na si ndo aliweza kumwimbia kwamba mpeni kura Jakaya, mpeni kura ahe. Na kipindi hicho hata Kapteni Komba alikuwepo. Nyimbo za uchaguzi zilivuma sana, wengi walimwimbia sana Kikwete. Hata mimi binafsi yangu niliimba bana wewe. Huyo kindakindaki nakimbia naimba. Kiukweli kampeni za mwaka ule zilifana sana. Sasa katika miaka 10 ya uraisi alifanya makubwa mengi sana. Japokuwa kuna mengi yalitokea, lakini kuna mengi ambayo kamwe hatasahaulika.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 alitangazwa tena akaweza kuwa mshindi, ingawa kwa asilimia ndogo zaidi na kwa wasiwasi kuhusu uwezekano wa matokeo kuchakachuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi aliyoweza kuiteua yeye mwenyewe. Katiba ya nchi hairuhusu kukata rufaa dhidi ya tangazo la tume hiyo. Mzee wetu akapita tena akapenya. Mambo si haba, akaiongoza nchi, akaendesha nchi vizuri. Kuna wale waliopinga kwa kusema kwamba huyu mzee hafai kuongoza, huyu mzee bora aondoke tu. Kikwete aliwahi kusema kwamba sawa, mimi ndaondoka, atakuja mwingine, na kweli mambo yakasonga. Katika miaka 5 iliyofuata, rais aliendelea kusafiri sana kwenda nje ya nchi, kiasi kwamba alikaa ughaibuni siku nyingi kuliko zile alizokaa nchini Tanzania. Bila kufahamu, alikuwa anapenda sana nchi ya Tanzania iweze kuwa na mahusiano mazuri sana na nchi jirani. Hali ya mwisho ya nchi ilifananishwa na mwandamizi wake Dr. John Pombe Magufuli kuwa kama shamba la bibi, ambamo kila mtu anaweza kuchuma anavyotaka. Kiukweli Kikwete aliwajali sana watu wote katika taifa. Alimjali maskini, alimjali mtu wa kati, alimjali hata yule tajiri mwenye pesa na kusaza. Alisema hakika maisha mapya kwa kila Mtanzania, maisha bora kwa kila Mtanzania. Ukweli maisha yakawa bora. Wapinzani wakampinga sana, watu wengi walimpinga sana. Aliwahi kusema mtanikumbuka. Ndipo pale awamu yake ikamalizika, akaja kuingia rais mpya ambaye tulimuita Chuma. Huyu si mwingine alikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli, ambapo pia rais mpya alilalamika kwa kukuta hazina haina fedha, mbali na madeni ya kimataifa kufikia kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kwa kila mwananchi. Lakini yote heri, mzee wetu ana historia ndefu sana. Kama hauifahamu, hii hapa ni kiufupi tu historia ya Dr. JK Kikwete. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kupata habari zetu na makala mbalimbali kila pachuao. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.